Inapofika hatua mwenendo wetu utayakataa mapenzi ya Mungu, maana yake ni kuwa tunasema peke yetu tunaweza. Inapofika kiwango mienendo yetu inayakataa mapenzi ya Mungu, maana yake inafika kiwango tunasema peke yangu nitaweza, familia yangu bila Mungu inaweza, taifa la Tanzania bila Mungu inawezekana, dunia bila Mungu inawezekana. Inapofika mahali mienendo yetu inayakataa mapenzi ya Mungu, Tanzania pasipo Mungu inawezekana, au Tanzania pasipo Mungu inaweza kuwa salama. Maana yake inawakilisha misemo hiyo, inawakilisha taarifa hiyo, ambacho sasa Mungu wetu hafurahi. Yaani ni kitu ambacho haiwezekani na haiwezi kuwa salama. Lazima tuwe macho. Warumi sura ya kwanza mstari wa 28 mpaka 32. Neno la Mungu nasema, Warumi sura ya kwanza mstari wa 28 mpaka 32. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Maana yake nini? Mienendo yetu inapokataa au maisha yetu yanapokataa mapenzi ya Mungu, maana yake imemkataa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema Mungu naye amewaacha wafuate akili zao wenyewe zisizofaa. Unaweza ukashangaa maamuzi yanayofanyika katika taifa, katika familia, katika jamii ni maamuzi yasiyofaa. Ni kwa sababu Mungu hayupo katika maisha hayo. Ni kwa sababu Mungu hayupo katika eneo hilo. Ni kwa sababu Mungu hayupo katika jamii hiyo. Ni kwa sababu Mungu hayupo katika familia hiyo. Ni kwa sababu Mungu hayupo katika taifa hilo. Utakuta sasa maamuzi yanayofanyika ni maamuzi yasiyofaa. Rinda masatayaka. Ninazungumza na mtu mmoja ambaye anaelewa kila ambacho kinachoendelea katika ulimwengu huo, kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, hata katika ulimwengu wa mwili, physical. Amewaacha wafuate akili zao wenyewe zisizofaa. Unaweza ukawa unalia maamuzi yanayofanyika sijui wapi wapi hayafai, ni kwa sababu Mungu hayupo katika eneo hilo. Na kama Mungu hayupo, usitegemee maamuzi yatakayofanyika yatakuwa sahihi. Na kama Mungu hayupo katika eneo, usitegemee maamuzi yatakayotendeka yatakuwa yanafaa. Kitu ambacho hakipo na hakiwezekani. Kanisa tunatakiwa kuwa macho na tunatakiwa tuelewe ya kwamba tunatakiwa kusimama. Anaendelea kusema kwamba mstari wa 29 anasema wamejawa na udhalimu na kila namna uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na husuda na uaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu ya kwamba watendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala sivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendayo. Niliposoma neno hili nikaanza kutafakari sana, nikaanza kupiga picha na namna jinsi dunia inavyonenda na maamuzi ambayo yanafanyika katika dunia hii na maamuzi yanayofanyika katika ulimwengu huu. Amka, toka usingizini, mwana wa Mungu, toka usingizini, kanisa la Tanzania. Usinikotolee macho useme kanisa la Tanzania basi ni makanisa ya haya. Kanisa ni wewe unayefuatilia kipindi hiki. Lazima uwe macho. Mungu amewaacha wanafuata akili zao wenyewe zisizofaa. Ni watu waliojaa ubaya, ni watu waliojaa fitina, watu waliojaa uaji. Kuna watu midomoni mwao wanatamka mema, wanatamka amani, lakini mienendo yao inawakilisha uaji, mienendo yao inawakilisha fitina, mienendo yao inawakilisha chuki, mienendo yao inawakilisha usengenyaji. Unategemea dunia itakuwa salama kwa namna gani? Kwa hiyo unaweza ukatazama mwenendo wako, kuwa mwenendo wako huo umebeba taswira gani?
Umebeba picha gani au jambo gani ambalo liko ndani yako? Utashangaa watasema kuwa mimi ni wa Mungu, lakini mwenendo wao umebeba jeuri, majivuno na kadhalika, ambapo Mungu wetu hayatazami hayo kabisa, wala kuyaona ni ya muhimu. Mungu wetu ameyaacha, tena amewaacha na wao wanafata akili zao zisizofaa. Jifanyie check up mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jipige x-ray mwenyewe. Jiskani mwenyewe, angalia what the problem in my mind, what the problem in my life, kitu gani, tatizo gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninarudia tena, ni neno la wakati. Na kwa taarifa yako, mimi mwenyewe nashangaa haya nimeyatoa wapi? Mtu mwingine hata sijaandika kwenye dali yangu hapa, lakini nashangaa yanakuja tu. Sasa ikiwa yanakuja, maana yake ni Mungu anasema. Ni Mungu anasema. Ni swala la kuamua sasa. Je, unamhitaji Mungu katika eneo lilopo? Je, unamhitaji Mungu katika familia yako? Je, unamhitaji Mungu katika jamii inayokuzunguka? Je, unamhitaji Mungu katika taifa la Tanzania? Lazima uamke. Unahitaji maamuzi yanayofanyika katika dunia au katika taifa lako yawe ni maamuzi yaliyo sahihi. Ni wakati wa kuamka kumtaka Mungu katika taifa aingilie kati. Sasa watu wa Mungu, sikiliza nikwambie, kwa muda huu sio wakati wa kuongea sana, ni wakati wa vitendo. Na ukumbuke vita vyetu si juu ya damu na nyama. Usije ukachukua panga na bunduki sasa ukasema ngoja wakaone maamuzi wanaofanya kijinga, ngoja wakanione huko. No, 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 no. Angalieni jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali wa hekima, mkiukomboa wakati, kwa kuwa zama hizi ni za mwisho. Ni wakati wa kuwa macho katika ulimwengu wa roho sasa. Ni wakati wa kuseti mabomu. Ni wakati wa kuweka mitutu, bunduki, nini katika ulimwengu wa roho. Si wakati wa kupiga kelele. Ni wakati wa kutafuta mlima uko wapi. Ni wakati wa kutafuta poli liko wapi, ambapo Mungu anaweza akanisikia na anaweza akasema, ambapo Mungu anaweza akasikia na anaweza kutenda. Ni wakati huu. Ni wakati huu. Mwambie Jehova asante kwa neno lako hili ambalo umesema na mimi asubuhi ya leo. Mshukuru Bwana kwa kinywa chako popote ulipo. Mwambie Mungu asante. Mwambie Baba ninakushukuru. Mwambie Jehova ninakutukuza.